Mashambulizi mapya ya drones na makombora kati ya Urusi na Ukraine yamesababisha vifo vya watu 5 huku mzozo ukiendelea licha ya juhudi za kimataifa za kusuluhisha vita hivyo. Ukraine imesema kuwa zaidi ya drones 200 na karibu makombora 30 yalirushwa na Urusi usiku kucha, yakilenga zaidi mkoa wa Dnipropetrovsk ambako watu watatu waliuawa. Katika jiji la Dnipro, majengo ya viwanda, jengo la makazi na kituo cha biashara vililengwa na watu wengine 6 walijeruhiwa. Kwa upande wa Urusi, gavana kaimu wa Rostov alisema kuwa watu wawili waliuawa baada ya gari kulipuka moto kufuatia mashambulizi ya drones kutoka Ukraine. Wakati huo huo, pande zote mbili, Urusi na Ukraine, zimetangaza maendeleo ya kijeshi ambapo Urusi inadai kuchukua vijiji vya Zelenyi Hai Donetsk na Milivka Dnipropetrovsk. Kwa upande wa Ukraine, Volodymyr Zelensky amesema vikosi vyao vinaendelea kuwasukuma Warusi kutoka mkoa wa Sumy, huku kijiji cha Kindrativka kikiripotiwa kukombolewa. Zelensky amesema pia kuwa mashambulizi ya Ukraine kwa kutumia drones za masafa marefu ni miongoni mwa hoja zitakazokaribisha amani na kwamba vituo vya kijeshi na viwanja vya ndege vya Urusi lazima vihisi hasara ya vita wanavyovianzisha. Mashambulizi haya yanakuja siku chache baada ya duru ya tatu ya mazungumzo ya kusitisha vita kufanyika Istanbul, ambako pande zote zilikutana lakini zikashindwa kukubaliana. Duru za awali zilifanyika Mei na Juni kwa msukumo wa Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amesisitiza kutaka mwisho wa vita hivi vya damu na mateso. Mzozo huu wa Ukraine na Urusi ulioanza mwaka 2022 sasa unazidi kuingia katika awamu ya hatari zaidi, huku matumizi ya drones yakiongezeka na raia wakilipa gharama kubwa. Kufeli kwa mazungumzo ya amani na ongezeko la mashambulizi kwa maeneo ya raia kunazua wasiwasi kuhusu uwezekano wa kupatikana kwa suluhu ya karibu.